Ambapo tunafahamu familia ni mwanzo wa jamii. Kimsingi tafsiri ya familia ni muungano kati ya mume, mke pamoja na watoto kama watapatikana, pamoja na ndugu kadhaa wale wanafahamika kama familia. Na majukumu ya familia kwa pamoja ni kutoa huduma kwa ajili ya kutunza familia wakiwemo watoto pamoja na kuangalia mahitaji yao muhimu. Kutokana na umuhimu wa familia kama chanzo cha rasilimali watu, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitoa tamko lake namba 47/237 tarehe 20 Mei mwaka 1993 likipitisha siku hii kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kutathmini hali za familia na maendeleo yao. Tanzania sisi ni miongoni mwa nchi ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya maadhimisho haya na sisi kila mwaka katika ngazi za kitaifa na mikoa. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kutambua umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii na kwamba maendeleo ya kijamii na kiuchumi yanapaswa kujadiliwa, kupangwa na kutekelezwa kuanzia ngazi ya familia. Aidha, maadhimisho haya pia kwa pamoja yanatumika kama jukwaa muhimu la kuwakumbusha wazazi na walezi, haswa wakina baba ambao kimsingi huwa wanapitiwa machache sana na wataalamu wetu mbalimbali katika kueleza masuala mbalimbali kwamba kina baba nao ni nguzo muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo kupitia tarehe hii 15 ambayo ni siku ya familia, tunakumbusha kina baba kutambua kwamba na wao katika familia sio tu kwamba ni kichwa cha familia kama ambavyo inasemekana, lakini zile nguzo tatu ndani ya familia ni wajibu wa baba pia kuhakikisha kwamba anakaa karibu na watoto katika kujenga familia imara, lakini pia katika kujenga kizazi ambacho kitakuwa kinakwenda katika mwendelezo wa utaratibu huo. Kauli mbiu inayotumika katika maadhimisho ya mwaka huu, dumisha amani na upendo kwa familia imara, jitokeze kuhesabiwa. Aidha, kauli mbiu hii pia inazikumbusha familia umuhimu wa kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Pia zoezi hili litawezesha familia kuweza kubaini sasa na kufahamu takwimu sahihi za watu na kaya ili kuweza kupanga mipango endelevu kuanzia ngazi ya familia. Pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu pia kuhimiza upendo na amani katika familia, mkoa wa Iringa tunafahamu tuna matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia ambayo yanahusu watoto katika ngazi za familia na jamii yetu kwa ujumla. Kwa mujibu wa taarifa za makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji za Jeshi la Polisi kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2021, jumla ya matukio ya kijinsia ya ukatili wa kijinsia kwa watoto yaliyoripotiwa yalikuwa matukio 339. Jumla matukio ambapo wilaya ya Iringa peke yake kulikuwa na matukio 214. Wilaya ya Mufindi matukio 130 na wilaya ya Kilolo matukio 91. Katika kesi 269 zilizokuwepo chini ya wapelelezi, 119 zipo mahakamani na kesi 165 watuhumiwa walitiwa hatiani. Ndugu waandishi, takwimu hizi leo nimeona nizilete kwenu ili pia ziweze kutusaidia wakati tunatoa taarifa kwamba matukio ni mengi yanaripotiwa, lakini sheria inafuata mkondo wake. Kwa hiyo kesi zinaenda mahakamani na watuhumiwa karibu wote wanapatikana na hatia kwa sababu shahidi zinakuwa ziko dhahiri. Kwa hiyo tutaona hapa katika hizi kesi ambazo ziliripotiwa 439, lakini kesi 269 zilipelekwa mahakamani. Hizi zingine ndio wale ambao huwa tunaongea kila wakati, lakini katika hizi kesi zote bado ziko mahakamani, lakini tayari kesi 165 zimeshatolewa hukumu na watuhumiwa wameshapatiwa haki yao. Zilizobakia bado zinaendelea mahakamani na tunaamini kwamba watapatiwa nao haki yao vizuri kabisa. Ukatili wa kingono dhidi ya wanawake kwa kipindi hiki kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 Disemba 2020 ilikuwa ni matukio 39, ambapo wilaya ya Iringa palikuwa pana matukio 29, Mufindi matukio 8 na Kilolo matukio 8. Kati ya matukio hayo, matukio 12 yapo chini ya upelelezi wa kesi wa chini ya upelelezi na kesi 21 ziko mahakamani, lakini katika kesi hizo 3 wameshatiwa hatiani na kesi 28 bado ni watuhumiwa na zinaendelea. Ukatili wa kingono pia dhidi ya wanawake, watoto na wanaume kwa kipindi cha tarehe 1 mwezi Januari mpaka Disemba 21, matukio ambayo yaliripotiwa katika jeshi la polisi yaliyohusika na ubakaji Ulawiti na kufanya mapenzi na wanafunzi, mimba za watoto, vipigo, ambapo jumla kesi 1038 zilipokelewa na jeshi la polisi, na kati ya matukio hayo wanawake walikuwa 613, watoto 384 na wanaume waliokwenda kuripoti kufanyiwa vitendo vya ukatili walikuwa 41. Kwa mkoa wa Iringa tunaona kama tumepiga hatua katika swala la wanaume pia na wenyewe kuweza kujipambanua kwamba ni kundi ambalo pia linapitia katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Na changamoto kubwa katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia huu ni kukaa kimya. Ukimya wa familia mara nyingi sana umekuwa ukitukwamisha katika kupata taarifa sahihi, kwa sababu kutoa taarifa za vitendo vya ukatili vinavyofanyika ndani ya familia mara nyingi vinaanzia kutoka ndani ya familia. Maadili na ufunzaji wa familia bora. Tunaona familia nyingi ambazo zinakuwa baba amekaa pembeni, mama amekuwa pembeni, utasikia lazima mtoto amekengeuka kwenye maadili. Ni familia chache sana ambazo mzazi mmoja anaweza kupeleka mtoto akafika mahala salama na akakuwa katika ukuaji mzuri. Kwa hiyo ujumbe wetu pia kwa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba kuwahimiza wazazi, baba na mama, wahakikishe kwamba wanaishi pamoja na kutatua tofauti zao mapema, haswa kama familia zimejaliwa watoto, kwa sababu mustakabali wa watoto unategemea wazazi wawili, baba na mama. Kwa tarehe 15 sio siku ya kuzurura. 15 kaa nyumbani na familia yako, muanze kujadiliana changamoto mlizozipitia, wapi mtatatua, lakini amani na upendo ndio kitu ambacho tunatamani tukione kikifanyika. Kwa binafsi nitatamani kuona kwelikweli picha zenu nyie wote mlioko hapa, kila mtu akipiga picha yake na familia yake, aniambie mkuu, lile jambo tunaitekeleza hapa sasa. Mkoa kwa kushirikiana na halmashauri tutafanya maadhimisho hayo ya siku ya familia kwa kuandaa kongamano kwa kutumia wataalamu wetu wabobezi katika maeneo mbalimbali ili waweze kutuelezea wajibu wa wazazi na walezi katika malezi chanya watoto. Lakini pia wakuu wa mikoa tutaongoza makongamano hayo, na tutaomba pia viongozi wa dini watusaidie kutumia platform zao za dini katika kuelimisha jamii na waumini wao umuhimu wa tarehe 15. Lakini isiwe tu umuhimu wa tarehe 15 kila inapofika, tunatamani swala la familia liwe ni swala endelevu.